Siku ya leo The Third TV inaangazia wale wanadada warembo kweli kweli ambao wao wameamua kuolewa na watu ambao wamewazidi umri sana, na pengine ni kwa sababu ya fedha, labda ingekuwa hawana pesa hao majamaa wasingeweza kuoana nao, na wengine hawajaoana nao lakini wanaishi nao vile vile. So Regina Daniel ni moja kati ya waigizaji wazuri sana kutokea nchini Nigeria, ambapo yeye aliwahi kuwa na mahusiano na kijana ambaye alikuwa anafanya filamu kama yeye, lakini baada ya muda mahusiano yao yaliingia dosari baada ya Regina Daniel kuweza kukutana na mwanababa mmoja ambaye amemzidi umri kweli kweli, ni unaweza kusema ni umri wa baba yake. Lakini Regina Daniel hakuweza kukataa kuingia kwenye mahusiano na tajiri kama huyo. Nani angekataa kuingia kwenye mahusiano na tajiri kama huyo? Yes, mimi ningekataa. Okay, so Regina kwa sasa hivi anahesabika kama ni moja kati ya mke wa matajiri kweli kweli huko Nigeria. Amefanikiwa kupata mtoto mmoja, huyo unayemuona pichani, na huyo unayemuona hapo, huyo baba ndio mume wa Regina Daniel. So hajali tena kuhusiana na career yake kwamba watu watamuonaje na nini. Yeye anachojali ni kwamba mshikaji huyo mzee anamkwanja, maisha yanaendelea. Huyu baba tayari ameshawahi kuoa mara mbili na bado mke wake mmoja anaye, hajamwacha. So Regina amekuwa ni mke wa pili na maisha yao yanaendelea vizuri tu, hakuna longolongo. Maana wanaume wenye hela bana anaweza kaoa hata wake 10 na hakuna kitu ambacho wanawake zake watakuja kuleta, labda usumbufu ama vipi, kwa sababu mara nyingi pesa imekuwa ikitumika kuwafunga watu midomo katika nyanja mbalimbali, ikiwemo mahusiano, mambo ya siasa na mambo mengine mengi tu ambayo yamekuwa yakiendelea hapa duniani. So pesa imekuwa ikitumika vibaya sometimes, lakini pesa ni nzuri as we know. So ukiachana tu na Regina, kuna wanawake wengi sana wamezibwa midomo yao, hawawezi tena kufanya maamuzi yao kwa sababu wako kwenye mahusiano na mtu mwenye pesa. So unaweza ukakosewa, lakini huwezi kufanya maamuzi yoyote kwa sababu unamtegemea huyo ambaye anakuwezesha wewe kila siku. Anakupa pesa, anakupa maisha, alafu siku akukosee uanze kuongea, unawaza sasa akiniacha nitaishije. So hiyo imekuwa moja kati ya sababu za wadada wengi sana kuingia kwenye mahusiano ambayo pengine hata hawayapendi, lakini kwa sababu wanahitaji kile ambacho yule mwanaume anacho, wamekuwa wakijikuta wanakuwa watumwa kwenye hayo mahusiano. So Regina Daniel ameamua kujilipua na kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye amemzidi umri, na mama yake yuko radhi kabisa mtoto wake aingie kwenye mahusiano ya namna hiyo, na amebariki na anayapenda mahusiano pia, kwa sababu mara kadhaa tumeona akiwa anamposti mwanae, na kwa sasa Regina ana watoto wawili kama unaweza kuwaona pichani. Hili ni funzo kubwa sana kwa vijana ambao hamtafuti hela. Make sure unafanya kazi kwa bidii, kwa sababu ukiwa na hela unaweza ukaipata pisi yoyote ile ambayo wewe utakuwa unaitaka, tena kwa wakati kabisa, kama ambavyo huyo mzee Oko, naomba nimwite kwa kifupi Oko, ambapo ameweza kumpata Regina Daniel, mrembo kutokea huko nchini Nigeria, ambaye vijana wengi walikuwa wana ndoto za kuweza kumpata siku moja, lakini sasa shida hawana hela kama boyfriend wake huyo aliyeachana naye. Japokuwa historia imeshabadilika na kwa sasa ni mjane, mwanadada huyu JN Mengi kama anavyojulikana hivyo katika ukurasa wake wa Instagram, lakini naye pia alikuwa ni mmoja kati ya wanawake wa Kitanzania ambaye aliamua kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye alimzidi umri, tena alimzidi mbali kweli kweli, na hakujali maneno ya Watanzania, kwa sababu kama unavyojua Watanzania mara nyingi tumekuwa tukizungumza sana juu ya hivi vitu. Yaani ukionekana tu umefanya kakitu kidogo ambako kako unusual, basi utajikuta kwenye Instagram nzima umetapakaa wewe. Huyu alikuwa ni mwanamuziki, lakini pia aliwahi kushiriki mashindano ya umisi na akashinda. Anaitwa ni Jacqueline Nyantubaliwe ama Jacqueline Mengi kama ambavyo inafahamika. Aliweza kuolewa na mwanababa Mengi ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa ITV, lakini pia alikuwa ni tajiri mkubwa sana hapa nchini Tanzania. So mwanadada huyu bana aliingia kwenye yale mahusiano na akabarikiwa kupata watoto wawili mapacha ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kuishi maisha mazuri kutokana na baba yao kuwa alikuwa ni mtu mwenye hela, so aliweza kuinvest pia kwa watoto wake. Mpaka sasa hivi watoto hawana tena shida.
Birthday, baby. Happy birthday.
Yes, so huyu bana Ni moja kati ya mamisi wale wana group lao la mamisi watano ambao wamekuwaga wakipendana tangu miaka hiyo mpaka leo, wanahesabika kama ni mamisi ambao wamedumu zaidi katika kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu washapita mamisi wengi sana hapa katikati, lakini hakuna mamisi ambao wamejulikana sana kama hawa hapa, akiwemo huyu Nancy Sumari na wengine wengine ambao wengine wameamua kuolewa na watu wa mataifa mengine, wamezaa nao, so wana watoto mashombe shombe bana. Maneno yalikuwa ni mengi sana kile kipindi ambacho aliamua kuolewa na yule baba. Watu wakawa wanasema kwamba amefuata hela kwa sababu mzee kweli alikuwa na hela sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kilikuja kutokea baada ya yule mzee kufariki, ilitokea ugomvi mkubwa sana wa mali baina ya huyu mwanadada pamoja na familia ya yule baba. Wakawa wanadhani ama wanasema kwamba ule wosia ambao uliandikwa kwamba huyu mwanadada achukue mali zote ulikuwa ni batili na mzee pengine aliuandika kwa sababu ya shinikizo. Lakini mwisho wa siku kesi imeenda na mwanadada akawa ameshindwa. So mahakama ilitoa maamuzi gani? Basi wacha tuendelee kukutafutia hiyo habari na kisha tutakuletea kuona huyu mwanadada alifika wapi. Lakini lile dhumuni lake la kuweza kupata mali zote na watoto wa marehemu wasiweze kupata ama wapate kitu kidogo sana halikuweza kutimia. Nikukumbushe tu ni kwamba alikuta tayari mali zimeshachumwa na ITV ipo. Alikuta pia mali nyingi zipo, ambapo watoto pamoja na mama yao ambaye alishafariki ndio walikuwa waasisi pamoja na baba yao ambao pia wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kampuni za baba yao zinaendelea na zinaingiza pesa. Lakini sasa mwanadada huyu akataka kuchukua zile mali tena zote kwa sababu amezaa na huyo mwanababa, lakini adhma yake ama lengo lake halikuweza kufanikiwa wala kutimia. So naye pia ameingia katika listi ya wale wanadada ambao wameingia kwenye mahusiano na watu wazima ambao wana pesa. Kwa sasa hivi ni mjamzito na anaishi nchini Marekani, anaitwa Official Diana Kimari. Huyu alikuwa ni actress hapa Tanzania, lakini tangu aende huko ameachana kabisa na masuala ya kuact na ameamua kulea familia yake. Ni moja kati ya mastaa ambao wameamua kwenda zao kuishi ughaibuni na ameolewa na mtu ambaye amemzidi umri kweli kweli. Kuna siku aliwahi kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliposti siku ya ndoa yake akiwa na huyo mume wake ambaye amefunga naye ndoa. Alikuwa ni mtu mzima, ni mtu mweupe, halafu mvi tayari ameshaanza kuwa nazo. So ni moja kati ya watu ambao wameolewa na wanaume matajiri lakini wamezidiwa umri kweli kweli. Wanawake wengi mno hii kwao imekuwa ni kawaida kwa sababu wanaona ni heri uwe na mtu mzima ambaye anaweza kukujali, kukutunza na kuishi akakupa maisha mazuri, tofauti na hawa vijana ambao unaingia naye kwenye mahusiano anakupa stress, akupi hela. So hapa nafikiri wanawake mnanielewa nazungumzia nini, eh? Yeah, kwa sababu hivi vitu vipo sana na tunaviona sana, ukiachilia mbali tu kwa hawa, lakini pia hata mitaani tunaona wanawake wengi wamekuwa wakiingia kwenye mahusiano na waume za watu kwa sababu tu ni wana hela. Unakuta mdada mdogo anaingia kwenye mahusiano na mtu mzima ambaye ni mume wa mtu kwa sababu ana hela. Na mara nyingine wanakuwa na maboyfriend zao, lakini boyfriend hunipi kitu. Lazima uwe spare tire tu. Kwa haya ndo maisha ambayo wadada wengi wameamua kuyaishi kwa sasa hivi. Siku ya leo tumeangazia watu watatu tu ambao wameamua kuingia katika mahusiano na watu wazima, lakini hawajaingia bure, wameingia na wanapiga hela. Yaani tunaweza kusema hivyo ili tuweze kusimplify, eh? So mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.